Hakuna sababu mtu wa nchi hii akakaa hana ajira, hana kazi ya kujishughulisha, hana njia ya kupata kipato. Hawa wanawadanganya, mara achukuliwe kwenye kikosi, mara sijui nini ya ajira. Serikali, ndugu zangu, haiwezi kuajiri kila mtu. Serikali duniani kote inaajiri watu kidogo. Kazi ya msingi ya serikali ni kutengeneza mazingira ya kuwawezesha wananchi wake ili waweze kupata njia za kuweza kuishi. Hawa wamekuja, utasikia wanatoa kuna uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, lakini wanachofanya ni kurasimisha umasikini. Ni kufanya nini? Kurasimisha umasikini. Mimi nataka ni waeleze kwa ufupi sera yetu sisi ya kuwawezesha wananchi inaeleza mambo gani. Niwaeleze na muone kwamba kweli sisi tunaijua nchi hii, tunajua mahitaji ya nchi hii na tuna mipango madhubuti ya kuja kuwawezesha wananchi wa nchi hii. Kwanza, katika uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, duniani kote kuna mambo ya namna tatu, na ambao mpango wetu sisi wa kuwawezesha wananchi kiuchumi ndio utakaojikita. Ya kwanza, katika kuwawezesha wananchi kuna kuwasaidia watu wenye kipato hafifu au waliokuwa hawana njia ya kipato. Lakini la pili ni kuwawezesha wale ambao tayari wameshasimama ili waweze kukimbia. Na hawa ni muhimu, ndugu zangu, hawa ni muhimu kwa sababu hawa ndio watakaoweza kuwashika mkono wale ambao wako kitako, wakawanyenyua na wao. Sisi tunaamini kwamba tunao watu tukiwawezesha, na tutawawezesha inshallah, na mtaona tutakuja kwa hesabu, jamani, huyu alikuwa hapa, leo tumemfikisha pale. Hatutokuja kusema tuna vikundi vingapi, sijui tuliwapa mikopo, wengine tukawape. Huo si uwezeshaji, huo ni kurasimisha umaskini.
Othman Masoud kahudumu katika serikali miaka 23. Mliwahi kusikia kashfa hata ya kuondoka na senti 10? Mwana kindakindaki kashiba, kakinai nchi yake, yuko tayari kuwatumikia wananchi wenzake, kuondosha ufisadi. Fedha hizi zije kunufaisha maisha ya watu maskini wa Zanzibar.